Kanisa. Amina. Anaenda kumalizia semina yetu nzuri siku hii ya mwisho. Anapoinuka makofi kwake. Mshangilieni Yesu Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Amina.
Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, huo ndio uliokusudiwa. Haleluya. Bwana amani. Haleluya. Haleluya. Mimi na amani sana, msiogope, na amani. Haleluya. Nikwambia nilipotoka nilikuwa nahubiria manyasi. Kwa hiyo haleluya. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo naona nyinyi ni watu wakubwa na naona watu wengi sana. Nanyenyekea kabisa. Kwa hiyo uwe na amani. Haleluya. Mimi na amani, naomba wewe uwe na amani. Nachokiomba ni hicho. Haleluya. Sina cha kurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Rudia wimbo tena. Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Amen. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Sema na, sema na, sema na moyo wangu. Paza sauti yako, sema na, sema na, hiyo kiu yako. Sema na, sema na moyo wangu. Haleluya. Sema na, sema na, sema na. Amen. Baba, tuko mbele zako, hatuna cha kukurudishia kwa fadhili zako. Ni wewe ambao umetufanya tuwe hapa madhabahuni pako, ni wewe tu mfalme wa amani. Biblia inasema tunaishi kwa neno lako. Naam Baba, tu tayari kupokea neno lako katika masaa haya, lituvushe, litufikishe mahali ambapo Baba unastahili na ambapo Baba unatukuzwa katika hiyo sehemu. Mungu, naomba utusaidie tukaelewe mafunuo, tukafunuliwe yale ambayo tulikuwa hatukufahamu kupitia neno lako, tukawe upya na tukauishwe mioyo yetu. Kama unaamini sema amen. Amen. Haleluya. Mungu ni wa neema sana. Tunafika siku ya mwisho. Haleluya. Haikuwa kazi rahisi. Haleluya. Mungu ametupendelea upendeleo mkubwa sana. Haleluya. Sana na sana. Hata mimi ambaye nasimama hapa mbele yako naona ni upendeleo mkubwa sana. Haleluya. Mungu ni mwema. Hii sehemu ya 4 siku ya leo na ambayo ndio siku yangu ya mwisho kuwa kwenye semina ni kwa habari ya kukua kwenye neema. Haleluya. Kweli hii sehemu ya 4 ilikuwa yaani Mungu mwenyewe anazungumza. Haleluya. Nadhani kwa usiku wa leo nilikuwa baada nikitoka kwenye semina waga kuna maombi waga naombaga. Sasa kule kuomba, baada ya kuomba pale kalala. Kulala kwa kweli usingizi sikupata. Haleluya. Usingizi sikupata. Nilikuwa napelekwa yani sehemu kabisa, yani Mungu akamwambia nimekufikisha. Yani neema ya Mungu ni kubwa sana. Nilikuwa nafunuliwa kabla neema ni nini. Sasa ilikuwa naambia hii ni neema. Unapitia maisha yako jinsi gani unavyokuwa, unaambia hii ni mimi. Hii ni mimi. Tangia utotoni kumbuka, yani nilikuwa kama mtu ambaye niko mbele ya maisha yangu. Tena Mungu alikuwa ananipeleka jinsi gani maisha yanavyoenda. Nilipokuwa mtoto akamwambia hii ni neema. Hii ni neema.
Hii ni neema. Hadi unaposimama mahali hapa, hii ni neema. Nikaa nikakosa usingizi kwa kweli. Sasa ili nipate usingizi, nikachukua simu nikaanza kusikiza nyimbo za neema. Haleluya. Nyimbo ambazo zinahusisha na habari ya neema, nikasikiliza Zoravo, neema yako yanitosha. Nikasikiliza, bado moyoni bado nasikia ile kiu, bado sina ile kama bado bwana sielewi neema. Nikasikiliza nyimbo nyingi za neema. Paul Clement, neema ya Mungu bure tumepewa, bure tumepewa. Nimerudia kama mara 10 bado usingizi. Ilikuwa imeamka kama saa 8, kwa hiyo hadi saa 10 bado usingizi kupata. Saa 11 nikasikiliza ile nyimbo ya Israel Mbonyi, yanitosha. Ndio hapo nikawa na amani. Nikapata usingizi. Haleluya. Ni neema ni Mungu akusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Natamani sana hii siku ya leo, nataka utoke na kitu fulani. Haleluya. Na Mungu amekusudia hilo jambo. Haleluya. Kwa tuanze kwa muhtasari. Tuanze wakati kabla nataka kwa muhtasari yaliyopita. Tulijifunza kwa habari ya ukuaji wa kinini? Wa kiroho. Haleluya. Tukaelewa tofauti ya ukuaji na maendeleo. Haleluya. Na tukapata maana sahihi ya ukuaji wa kiroho ni kuongezeka na kuwa na maendeleo ya kinini? Ya kiroho. Na tukawa na mstari wetu mzuri sana, naomba tuusome tena, Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 40. Biblia inasema hivi, yule mtoto akanini? Akakua. Haleluya. Yule mtoto akakua, akaongezeka nini? Nguvu. Amejaa nini? Hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Vitu vingapi ndio kapata? Vitu vingapi hapo? Vitu vinne. Kasema kama mtoto akakua, maana yake akaishi, akadumu kwenye nini? Wokovu. Haleluya. Na maana ya mtoto katika nafasi ya Ukristo tunazungumzia kwa habari ya kumpokea nani? Yesu Kristo. Haleluya. Biblia inasema tumekuwa wana wa Mungu kwa kukiri au kwa kupokea lile nini? Au kwa kuliamini lile nini? Jina nini? La Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pamoja hapo. Kwa maana tunapokuwa mtoto amekuwa, maana yake umedumu kwenye nini? Kwenye wokovu. Na tukaendelea kwa habari ya ongezeko la nguvu. Biblia inasema kwamba akaongezeka nguvu. Kwa maana katika nafasi ya kipekee unahitajika nguvu ndani yako. Haleluya. Tukajifunza kwa habari ya nguvu. Jana pia kwa neema nyingine tukajifunza kwa habari ya kitu kinaitwa nini? Hekima. Haleluya. Tukaelewa. Ila katika kile kitabu cha ambacho kilikuwa cha Paulo anasema kwamba kwa habari wa Korinto sura 13 mstari wa 11 nadhani tulikiandika pia. Biblia inasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto nani? Mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimebadilisha mambo ya kinini? Ya kitoto. Haleluya. Manake amekuwa mtu mzima, ndio maana akabadilika kwenye kusema kwake, kwenye kuzungumza kwake. Haleluya. Manake mtu mzima, mtu mzima manake mtu ambaye amekamilika. Licha kwamba una uwezo wa umekuwa nafasi ya maisha yako ya wokovu, licha kwamba una nguvu maisha yako ya wokovu, licha kwamba una hekima, bado ya kuwa mtu mzima. Mtu mzima ni mtu ambaye amekamilika katika hizi sehemu nne kama Yesu alivyo nini? Onesha. Haleluya. Maana sehemu ya nne ni nini? Ni neema. Haleluya. Ni neema. Kuna mambo ambayo utayapata kwa habari ya hekima, Mungu atakubariki. Kwa habari ya nguvu, Mungu atakubariki. Ila kuna kitu ambacho neema inatoa hii ya Mungu. Biblia inasema neema ilikuwa juu yake. Kuna maana alipoandika pale. Haleluya. Maana kuna vitu ambavyo Yesu alivipata kwa ile nini? Neema. Haleluya. Na hiki kitu cha neema ni kitu kikubwa sana, na kuhakikishia ni kitu kikubwa sana. Haleluya. Na usio kuendelea sasa. Haleluya.
Amen.
Amen. Kama una daftari lako naomba uandike. Sehemu ya 4. Sehemu ya 4, kuwa na neema ya Mungu. Haleluya. Kuwa na neema ya Mungu. Haleluya. Maana ya neema ni nini basi? Tunaanza na neno neema. Neema ni nini? Neema ni kustahilishwa usipostahili. Kiufupi nadhani neno ambalo tushaitumia sana. Neema ni kustahilishwa usipostahili. Haleluya. Hiyo ni maana neema. Sasa neema ya Mungu sasa ni nini? Ni upendeleo wa Mungu. Haleluya.
Maana anayekustahilisha usipostahili ni nani? Ni Mungu. Hiyo ndio neema ya Mungu. Ni upendeleo wa Mungu. Haleluya. Mabano tunasema upendo wa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu maana yake una neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 40, mstari wetu ule, Biblia inasema kwamba yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Huyu ndiye ambaye amethibitisha umwana. Haleluya. Ndio maana akaitwa mwana wa nini? Wa pekee. Hapakuwa na mtu ambaye alikuwa na sehemu hizi nne hapo mwanzoni. Wengine walikuwa nazo baadhi tuliona, simuona. Kuna watu ambao walikuwa na nguvu tu akina Yohana. Haleluya. Kuna watu ambao walikuwa na hekima akina Sulemani. Haleluya. Kuna watu, kila mtu na baadhi yake na vitu vyake. Kuna wengine kidogo wamekuwa sehemu na hizi sehemu ngapi? Nne, ila hawakuwa na kitu ambacho kinaitwa neema ile ya Mungu kweli kweli. Ndio maana tutaona huku tutakapoenda tutaona kwamba jinsi gani alivyokuwa kipekee kuliko watu wengine. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mimi matamanio yangu wewe uwe mmoja wa watoto wa kipekee wa kimungu. Haleluya. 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 Una nafasi pia kumpendeza Mungu. Haleluya. Sione kwamba Yesu ndiye ambaye ndio kweli wa kipekee, ila na wewe pia una nafasi ya kumpendeza nani? Mungu. Naandika hivi, nimeandika hivi. Yesu alikuwa mtoto wa pekee sana hapa duniani na mbinguni wa Mungu. Kwa sababu gani? Ndio tunaanza na swali letu hapo. Haleluya. Kwa sababu gani Yesu alikuwa mtoto wa pekee sana hapa duniani na mbinguni wa Mungu au wa Baba? Kwa sababu gani? Hili swali pengine labda ushawahi kujiuliza, labda hujawahi, naomba tuwe pamoja na hili swali. Kwa sababu gani Yesu ni mtoto wa pekee? Sababu gani? Sababu ya kwanza ambayo inamfanya Yesu awe wa pekee, andika, ni mtoto ambaye ana miaka mingi isiyokuwa na hesabu kwenye pendo la Mungu. Haleluya. Ni mtoto ambaye ana miaka mingi isiyokuwa na hesabu kwenye pendo la Mungu. Ni mtoto ambaye ana miaka mingi isiyokuwa na hesabu kwenye pendo la Mungu. Ni kweli tuna wokovu, ila kuna mmoja ambaye ni mwanzilishi wa huu nini? Wokovu. Haleluya. Manake huyu ndiye Yesu. Haleluya. Naomba uniangalie. Sisi ni watoto wa Baba. Haleluya. Baba wa mbinguni. Ila kiprotoko ya rohoni wanasema kwamba sisi pia ni baba wa mwili wa Ibrahimu. Tunahesabiwa haki kwa nani? Ibrahimu. Kwa maana Ibrahimu ni baba yetu. Haleluya. Sehemu ngapi hizo? Mbili. Ibrahimu ni baba yetu, ila Mungu pia ni nani? Ni baba yetu. Ila hapa duniani, Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza. Andika hiyo kitabu, Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza, naomba nikisome mimi. Warumi sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, naomba unisikie. Basi tusemaje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya kimwili? Haleluya. Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya kinini? Ya kimwili. Maana Ibrahimu ni baba yetu kwa jinsi ya kinini? Ya kimwili. Haleluya. Na Paulo akazidi kufafanua katika kitabu cha Wagalatia 3:7, anasemaje kwa habari ya Ibrahimu? 3:7, Wagalatia 3:7. Biblia inasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Haleluya. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Haleluya. Ni kweli tumefanyika watoto wa huyu Mungu, haleluya, kupitia jina la Yesu, ila kwenye kuamini kule jina la Yesu basi sisi tunakuwa watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Haleluya. Aya. Sasa inapokuwa hivyo sisi watoto wa Ibrahimu, nataka nikuoneshe kwamba jinsi gani Yesu huyu alikuwa kipekee sana. Sisi tumeingia kwa nani? Kwa baba nani? Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu kwetu hatumuiti mtoto mwenzetu. Tunamuita nani?
Baba. Haleluya. Kwa hiyo ukienda mbinguni kumuona Ibrahim, usimuite mtoto, ni baba yako. Haleluya. Ndio maana hata kwenye kumtumisha Bwana kwa baba Lazaro, Lazaro anasema alienda kifuani kwa nani? Kwa Ibrahim. Maana yake Ibrahim ni mkubwa sana. Haleluya. Sasa sisi huyu Yesu sasa, kwa nini sasa anakuwa mtoto wa kipekee katika swala la umri au katika swala la wokovu? Naomba ufungue kitabu cha Yohana. Yohana 8:56, Yohana 8 mstari wa 56 hadi 58. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 56 hadi 58. Neno Bwana anasema hivi: Ibrahim, naomba msikilize. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Haleluya. Mstari wa 57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemuona Ibrahimu? Haleluya. Ni Yesu alikuwa anaelezea kwa habari ya Ibrahimu ni nani kwake. 58 anasema hivi, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwapo mimi niko. Haleluya. Naomba nirudie hapa. Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Haleluya. Huyu Ibrahimu ambaye sisi tunamuita baba, Yesu anamwambia, Yesu anasema kwamba Ibrahimu alipokuja mimi nilikuwapo tangia mwanzo. Na anasema kwamba yani nilipokuja mimi, kama Ibrahimu baba yenu angekuwepo, angekuwa na furaha. Haleluya. Haleluya. Kwa maana wewe una baba wangapi? Wawili. Una Ibrahim na nani? Na huyu Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa imani. Simona, nafasi ya kipekee sasa Yesu anakuwa mkubwa kuliko watu wote. Sababu gani? Yeye ni mtoto wa pekee. Amekuwa ni kama uwanja ambao anamletea Ibrahim watoto na analetea Mungu nani? Watoto. Haleluya. Ndio maana nimeandika hapa, zaidi ya hapo ametufanya tuwe kama yeye, tusipotee na kudumu kwenye wokovu. Haleluya. Huyu amekuwa kipekee katika nafasi ya kudumu. So zaidi sana ametuzidi nafasi ya kipekee kwamba yeye ni mwana wa pekee kwa sababu ni yeye baba yetu Ibrahim, yeye anamuita kama yani amempita miaka, simuona. Kwa maana nafasi ya kipekee Ibrahim pia ananyenyekea kwa huyu nani? Kwa huyu Yesu. Ila cha kipekee sana huyu Yesu ambacho kimemfanya wa pekee katika swala la wokovu, yeye ndo alianzisha nini? Wokovu. Sawa, Biblia sana katika nadhani kitabu kinakifahamu 3:16 Yohana. Akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana nini? Wa pekee. Hapa Yesu anakuwa nini? Wa kipekee. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba ili kila mwaminie asipotee. Haleluya. Bali awe na nini? Uzima milele. Maana anakuwa mtu wa thamani mbele za Mungu kwa sababu gani? Yeye anakuwa sehemu ya wewe kuwa na uzima nini? Wa milele. Haleluya. Ndo sifa ya kipekee. Ndio maana Biblia inasema amemtoa mwana wa pekee. Kwa sababu gani? Kwa upekee wa uzima milele. Haleluya. Sisi ambao tunakaa miaka mingi kupokea uzima milele, yeye ndiye ambaye ni chanzo cha uzima nini? Wa milele. Ndio sifa ya upekee wa Mungu na sifa ya pekee ya huyu nani? Yesu Kristo. Ndio maana tunamuita nani? Yesu ni Mungu pia. Haleluya. Kidogo watu watatangaza sana Roho Mtakatifu, Yesu, Mungu Baba. Kwani ufundishe kitu? Habari hapo ni kutolee mfano mzuri sana. Haleluya. Apataje hajaasha. Sasa kwa mfano nikamwambia Fei, naomba kawashe taa. Simona. Akaenda nini? Kuwasha, ikawaka. Swali na swali moja, aliyewasha taa ni nani? Kidogo kuna ukakasi. Hauwezi ukasema aliyewasha taa Fei. Sababu mimi nimemwambia akawashe nini? Taa. Na mimi pia sijawasha taa. Hata kama nikwambia Fei kawashe taa, kama umeme hujarudi, haita nini? Haitawaka. Kwa maana automatic mimi na huyu hajawasha nini? Taa. Haleluya. Ila taa inawasha kwa nini? Kwa ile nguvu ya umeme. Ndio hivyo. Kwa hiyo katika nafasi ya pekee Mungu ndio yuko hivyo. Mungu ni cheo. Haleluya. Ni kama ofisi. Kuna Mungu Baba ndiye ambaye anatoa mamlaka. Umeona? Anaenda nani? Huyu mwana. Mwana akifanya kitu cha Mungu, maana yake naye pia anakuwa nani? Mungu. Haleluya. Hawezi kufanya kitu cha Mungu na usiwe Mungu. Kwa maana yake lazima awe Mungu ambaye ni nani? Ni mwana. Ataenda kuwasha. Na ile nguvu ambayo inawasha haitakuwa nguvu ya kawaida, itakuwa nguvu ya nani? Ya Mungu. Maana imetoka kwenye amri ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Ndio maana tena Roho nani? Mtakatifu. Ndio maana nasema hata kwenye uumbaji hizi sehemu tatu zilifanya Kufanya kazi ni pamoja. Haleluya. Na iwe jua, manake mwana alifanya nafasi yake, nguvu ikafanya nini? Nafasi yake. Haleluya. Kwa nafasi ya kipekee, naomba hapo tushaelewana. Kwa maana Yesu ni mwana wa kipekee kwa sababu yeye ndio channel ya wewe kuona nini? Uzima wa milele. Haleluya. Amen. Mtoto akakua. Huyu ni mtoto wa kipekee, akatuletea nini? Uzima wa milele. Haleluya. Tuna sehemu nyingine, sababu gani Yesu ni wa kipekee? Sababu ya pili, ni mtoto ambaye ana nguvu kuliko wengine. Haleluya. Sifa ya kwanza tulikuwa kwa habari ya kukua, si ndio hivyo? Yeye ni mtu ambaye amekua kiwango kikubwa sana. Haleluya. Kwa habari ya miaka na miaka mingi kwa huyu nani? Kwa huyu Mungu. Sisi tumekuwa na miaka michache sababu tumempokea, yani yeye ndiye ametufungulia mlango. Haleluya. Biblia inasema yeye ni njia nini ya uzima. Maana yake sisi ndio tuliingia kwa sababu yake. Maana yake ana miaka nini mingi, amekua kuliko sisi. Mstari wa sifa nyingine, mtoto ni mtoto ambaye ana nguvu kuliko nini? Wengine. Ndio maana alikuwa nini? Wa kipekee. Mtu ambaye mwenye nguvu, Biblia katika Yohana alikuwa ni mmoja wa watu wenye nguvu za Mungu, ila Yesu ndiye alikuwa mkuu kuliko nani? Kuliko yeye. Ukifungua kitabu cha Mathayo 11:11. Mathayo 11:11. Neno la Bwana linasema, aminini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Haleluya. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Haleluya. Huyu ni Yesu akimpa sifa Yohana Mbatizaji, maana yeye ni mkubwa katika uzao wa nani? Wa wanawake. Haleluya. Haya. Yohana yeye mwenyewe sasa alipomkuta Yesu, anaposema sasa, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 27 anakwambia hivi. Yohana 1:27 neno la Bwana anasema hivi, ndiye yule ajaye nyuma yangu ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake. Haleluya. Manake sasa huyu Yohana ni mdogo kwa huyu nani? Yesu. Nguvu ambazo Yesu aliziona kwa huyu Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwamba tangia uzao, manake wakina Elia wote wako chini na huyu nani? Yohana. Manake alikuwa na nguvu kubwa sana. Haleluya. Nafasi pekee Yohana mwenyewe anakwambia sasa kwamba mimi sistahili sasa kumnini? Kufanya gidamu ya kwenye kamba ya kiatu chake. Umeona? Maana nafasi ya pekee huyu ni wa kipekee sana, ni mwana wa kipekee kwa sababu gani? Katika nafasi ya nguvu ana nguvu kuliko. Maana hata miujiza ni mingi sana aliyoifanya. Miujiza kina Elia kwamba juu kuita tu moto, yeye alifufua wafu. Zaidi ya hapo akatembea juu ya maji. Zaidi ya hapo akafufuka. Hakuna aliyefufuka. Haleluya. Zaidi tu watanyakuliwa, ila Yesu alikufa akanini? Akafufuka. Anakuwa pekee tena zaidi pia kwa kufufuka kwake sisi tunapata nini? Wokovu. Umeona sasa? Ndio sifa ya Yesu, ni wa kipekee, ni mwana wa kipekee. Haleluya. Ni kweli tunataka tufanane naye, ila itakuwa ni vigumu sana sababu kuna upekee wake. Yaani wa kipekee. Sisi tutakuwa wana kama yeye kwa mfano wake, ila yeye ni wa kipekee. Haleluya. Tumeumbwa kwa mfano wake, maana yake ni mfano, maana hatutakuwa kama yeye. Haleluya. Umungu Mungu wake. Haleluya. Wafilipi sura ya 4:13. Uzuri wa kipekee wa kimungu sasa, yani nilipokuambia kwa habari ya ukuaji wake, alikuwa ni mkubwa kuliko sisi, na kama kaka yetu au ni mwana kipekee akatuleta sisi kwenye wokovu, si ndio hivyo? Na zaidi pia kwa habari ya hii nguvu, licha kwamba ana nguvu nyingi, ana nguvu kiasi ambacho sisi pia tunapata nguvu kupitia yeye. Katika Wafilipi sura ya 4:13 Biblia inasema hivi, na aweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nitarudia. Na aweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Nani anayekutia nguvu? Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri. Biblia inasema kwamba ya Kiingereza hivyo. Katika hiyo mstari wa 13 Biblia inasema hivi, I can do all things through Christ. Ukisikia maana Christ maana yake nani? Kristo. Maana yake nafanya yote kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Nina nguvu kwa sababu gani? Ya Kristo. Haleluya. Maana yake sasa nguvu zimefungwa kwa huyu nani? Mtoto wa kipekee. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa kina wa pekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hiyo sifa ngapi? Ya pili. Naomba ili tuelewane, ili maana inapofika kwenye neema itupokee kitu fulani. Haleluya. Ni kweli tumeona watu ambao wana nguvu kina Yohana. Haleluya. Tumeona watu ambao walikuwa kina Ibrahim. Haleluya. Ila tumeona Yesu ni wa kipekee sana, nafasi yake amewazidi, na pia yeye amepatia nafasi sisi tuulisi ule ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Kwa habari ya nguvu amemzidi Yohana na pia ametupatia sisi access ya nguvu zake. Haleluya. Na aweze mambo yote katika yeye nguvu. Biblia inasema kwamba anayeniamini mimi atatenda kuliko nini? Niliyoyatenda mimi. Haleluya. Maana yake yeye pia anatupatia sisi nguvu ambayo yeye nini? Anayo. Haleluya. Ni neema kubwa na ni mtoto wa kipekee sana huyu. Watoto wengi sana ambao kama unavyoona ukimpatia kitu fulani mtu ni wachache sana. Zaidi pia atachukua kile kizuri cha kwake, kibaya atampatia ndugu wake. Ila huyu mwana kipekee ile nguvu anao anatamani sisi pia nini tuwe nayo. Sasa atakayeniamini atafanya nini zaidi? Kwa ameachia uwanda. Ndio maana akina Petro ambao hawakuweza kutoa pepo, ila baada ya miaka kadhaa kivuli kinapona. Simona? Ila Yesu hakuponya kwa kivuli. Ila imefika kiwango ambacho yeye anaponya kwa nini? Kwa kivuli. Ni mwana wa kipekee huyu. Haleluya. Haujapotea. Haujapotea kumpokea huyu Yesu. Haleluya. Anakupenda. Mbingu zilikaa kimya, ila yeye alifungua nini? Kitabu. Ni neema hii. Anakupenda sana. Ni mtoto wa kipekee sana. Nampendaga Yesu sana. Haleluya. Sifa ngapi tunaingia? Ya tatu. Kwa nini sasa anakuwa kipekee? Kwa nini sasa John? Kwa nini? Sifa ya tatu ni mtoto mwenye hekima nyingi. Yes. Ni mtoto mwenye hekima nyingi kuliko wote. Haleluya. Ni mtu ambaye ni mtoto mwenye hekima nyingi kuliko watu wote, ndio maana kuwa kipekee. Hapa kwa habari ya hekima, utajuaje mtu ana hekima au hana hekima? Tunapima kwa mafundisho. Haleluya. Yaani mtu ambaye anafundisha maana yake ana hekima hilo jambo. Haleluya. Biblia inasema kwamba tafuteni mafundisho ndio mpokeeni, yaani msikatae, yaani mpokee mafundisho ili mpate nini? Hekima. Haleluya. Maana mafundisho yamefungwa ndani ya nini? Ya hekima. Ili uweze jua mtu ana hekima, maana yake ni mtu ambaye anaweza kufundisha hilo jambo. Kama mtu hawezi kufundisha hilo jambo, maana yake hana hekima hilo jambo. Haleluya. Hata kwenye biashara, hata kwenye nini, hata kwenye, yaani kama mtu hawezi kukuelekeza kitu, maana yake hana hekima. Haleluya. Sasa nafasi pekee gani kuweza kujua hekima ikoje? Suleiman alikuwa mtu mwenye hekima, Biblia inasema kwamba hapata kuja kutokea. Sio? Haya, tuone sasa. Kipimo ambacho ni hicho kiona ambalo Roho Mtakatifu aniongoza ni kwenye kitabu cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 32 hadi 33. 32 hadi 33. Wafalme sura ya 4 wa kwanza. Sura ya 4 32 33. Fei, naomba nisome.
Naye nasema 32 hadi 33.
Amen. Amen.
Naye akanena mifano 3,000 na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Akanena habari za miti tangu mwerezi ulioko Lebanoni hata hisopo umeao ukutani. Pia akanena habari za wanyama na za ndege na vitambaavyo na samaki.
Haleluya. Huyu ni mtu ambaye alitokea mwenye hekima sana, nani? Suleiman. Si ndio? Suleiman alikuwa na hekima kubwa sana kutikisa ulimwengu. Haleluya. Na njia ya kuipima hekima yake ni kwa mafundisho yake. Wanasema kwamba mifano yake ilikuwa elfu ngapi? 3,000. Ukiona kitu kimeandikwa 3,000 maana yake kimepimiwa tayari. Si ndio hivyo? Maana yake kulikuwa na kikomo chake. Maana kufikisha elfu ngapi? 4,000. Kwa sababu gani? Ni mwisho wake hapo. Si ndio hivyo? Na nyimbo zake zilikuwa 1,005, maana yake ni kikomo chake hapo. Haleluya. Kwa habari ya akanena miti mingi mielezi, maana yake walimwekea kipimo, maana yake hekima yake sawa ilikuwa kubwa, ila ilikuwa nini? Na mwisho. Haya, tumuone sasa huyu mwana kipekee ilikuwaje hekima yake. Hekima huyu mwana kipekee katika Luka 2:52. Luka mtakatifu sura ya 2 mstari wa 52. Haleluya.
Luka 2
Mstari wa 52.
naye anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Haleluya. Hapa Yesu alikuwa mtoto, anakuwa anazidi sasa kuwa katika nini? Katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Sasa tuona alipoiacha hii dunia ilikuwaje? Yohana Mtakatifu anatuonesha. Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 25.
Naye anasema, Yesu ambayo
Amen. Kuna na mambo, yani kuna na mambo. Yani kuna mengine haja. Kuna na mambo mengi aliyoyafanya nani? Yesu.
Kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja kwa moja
Moja moja, yani sio kwa moja kwa moja, yakiandika moja moja.
nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyo.
Yaani nadhani hata ulimwengu, maana yake hata ulimwengu hautatosha. Haleluya. Nadhani maana yake angesema kwamba hata ulimwengu hautatosha. Ila maana nadhani maana yake hata ulimwengu hauta nini? Tosha. Kwa sababu gani? Usingetosha kwa vile vitabu vitakavyo nini? Andikwa. Maana yake kama ni mifano ambayo ilionyeshwa hapa kwenye kitabu cha Yohana, ile mifano ya kutupa mbegu, mifano maana mifano ilikuwa ni mingi sana. Maana mtumishi wa Bwana au huyu Yesu Kristo ambaye ni mwana wa kipekee. Kwa sababu gani alikuwa mwana wa kipekee? Kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo. Haleluya. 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 Yes. Ukimpokea Yesu, Ukimpokea Yesu kuna neema kubwa sana. Haleluya. Kuna hekima ya kibinadamu ambayo unaipita. Haleluya. Aya, tunaingia sifa ambayo sisi tutakaa nayo siku ya leo. Ni mtoto mwenye neema ya Mungu. Haleluya. Ni mtoto mwenye neema ya kimungu. Kuna watoto wengi waliopewa neema ya kimungu, ila huyu ndiye amezidi wote. Haleluya. Ni mtoto mwenye neema ya kimungu. Biblia inasema na neema ilikuwa juu yake. Haleluya. Alipozaliwa Biblia inasema neema ilikuwa juu yake. Haleluya. Mungu anisaidie. Tumejifunza na tumeelewa watu na baadhi, si ndio hivyo? Tukajifunza kwa habari ya nguvu, tukamuona Samson. Haleluya. Tukamuona pia Yohana Mbatizaji. Hekima pia jana, siku zile jana tulizungumza sana kwa habari ya Suleiman. Haleluya. Na katika nafasi ya kipekee nimekupitia katika kila sifa mtumishi wa Bwana au mwana huyo wa kipekee alipita. Huyu Mungu Yesu alivuka. Haleluya. Limit zote. Haleluya. Ila neema ya Mungu hii watu wengi, cha kwanza kabisa, wengine hawakuwa nayo. Huu upendeleo hawakuwa nao kabisa. Haleluya. Ukifikiria Suleiman, haleluya, alikuwa na hekima nyingi, ila kwa kukosa neema ya Mungu, Biblia inasema kwamba hata kaburi lake halijazikwa pamoja na baba yake. Haleluya. Katika nafasi ya kifalme, ukifa lazima uzikwe katika makaburi ya kifalme. Ila kwa nafasi ya kipekee, kwa kukosa hii neema ya kimungu, Biblia inasema kwamba hata mifupa yake haijasogelea kaburi la baba yake. Haleluya. Unaweza kuwa na hekima nyingi, ila kuna vifo ambavyo utakufa vya ajabu. Haleluya. Kwa sababu gani? Hauna neema ya Mungu. Haleluya. Hata nafasi ya kipekee, wokovu wako ulipokea kwa neema. Neema maana yake ni upendeleo, unapewa usipostahili. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo maana unapoanza kudumu kwenye wokovu ni neema, ni neema, sio ujanja wako. Haleluya. Sasa huyu Yesu alikuwa na neema nyingi sana. Hii neema ndio ambayo imemfanya awe kipekee kuliko watu wote. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu. Haleluya. Alikuwa na neema, yaani ukiwa, yaani kwa nikwambie, mtu mwenye neema ya kimungu maana yake vyote hivi anakuwa ana hekima, ana nguvu. Mungu aweza akawa amekuwekea neema yake juu yako hapa, kama una nguvu, kama una hekima na kama haujadumu nini kwenye wokovu. Haleluya. Maana unapoingia kwenye wokovu, hiyo ni sehemu ya neema. Haleluya. Maana yake yaani neema ndo chanzo cha ukuaji wako. Haleluya. Wewe ni shahidi. Usingeweza kuokoka kwa sababu gani? Ya ile neema. Ni kweli umesikia habari nyingi za huyu Yesu Kristo, ila kuna siku ikawa tofauti ukampokea. Ni neema. Unasema kwamba nilishakuhubiria huu mstari na nikaokoka, ila leo huo mstari kutumia kumhubiria mwenzako hakuelewi. Kwa nini? Neema haijafunuliwa. Ndio maana Rehema Msuka anasema kwamba funua neema yako. Umeona? So fungua hekima yako, so fungua nguvu zako, watu wakuone. Hapana, ni neema ndio ambayo inaokoa. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 16 hadi 17.
Sura ya kwanza mstari wa 16 Neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Amen. Yohana anakuambia hivi, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya nini? Ya neema. Haleluya. Maki huyu Yesu anakuwa ana neema nyingi hadi anapokuja tunapokea neema. Haleluya. Alipozaliwa Biblia inasema kwamba neema juu ya neema tumepokea. Biblia inasema kwamba yule Musa alikuja na Torati, ila huyu amekuja na nini? Na neema. Haleluya. Kwani nikwambie, sifa ya kuwa na neema ni sifa ili uwe na neema, sifa namba moja ni lazima umuone nani? Mungu. Haleluya. Ukiona mtu yote ambaye ana neema ya kimungu, kwenye neema ya kimungu inatofautiana. Kuna neema ya wokovu, ila kuna neema ile ambayo ipo juu ya kukutunza kwenye nafasi yako ya maisha yako. Haleluya. Kwa nafasi ya kipekee, kuna watu ambao wana neema kubwa kwa sababu gani? Wamemuona nini? Mungu. Kiwango chako cha kumuona Mungu ndipo neema inapo nini? Zilika. Haleluya. Kulikuwa kuna watu wawili hapa duniani. Nataka nikwambie kabisa. Kulikuwa kuna watu wawili hapa duniani waliokuja ambao wana neema nini? Ya kimungu, ambao ni nani? Ni Musa na Yesu. Kwa sababu gani hao ndio kwa wenye neema kubwa sana? Kwa sababu gani walikuwa na neema kubwa sana katika hii dunia? Namba ya kwanza ni walimuona nani? Mungu. Ila Yesu ndio aliyezidi ile kiwango cha nini? Cha neema ya Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie, Musa alimuona Mungu ila hakumuona Mungu. Naomba unielewe. Musa alimuona Mungu ila hakumuona Mungu. Wewe sawa? Naomba tusome. Tusome wa Kutoka, tuone jinsi gani hilo tukio lilitokeaje. Hadi ninapokuambia kwamba alimuona Mungu ila kama hajamuona Mungu. Kutoka 33 mstari wa 20 hadi 23.
33 mstari wa 20 hadi 23 naye nasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Haleluya. Huyu ni Mungu anamwambia Musa alikuwa anaomba amuone nani? Mungu. Haleluya. Yeye alijua thamani ya neema katika maisha yake. Alikuwa na hekima kuongoza watu. Kuongoza watu wa Israeli kwa ni hekima kubwa sana kuongoza Israeli, ndio? Alikuwa na hekima na nguvu. Biblia inasema kwamba yeye pia alikuwa na nguvu za Mungu hadi mti ule unapasua bahari. Maana alikuwa na nguvu nyingi za kimungu. Kwa hiyo nafasi ya kipekee, baada ya kukaa na nafasi ya kipekee akaona kwamba ninahitaji neema ya Mungu. Umeona ilivyokuwa na thamani. Sasa yule alipoona kwamba neema ya Mungu inapatikanaje, akajua ni kumuona nani? Mungu. Ukimuona Mungu maana yake utakuwa na neema ya kimungu. Sasa yule Musa alitamani kuonja hii neema ya Mungu. Alipotamani kuonja hii neema ya Mungu, jambo la msingi au kanuni ya neema ya Mungu lazima umuone nani? Mungu. Kiwango chako cha kumuona Mungu ndivyo neema yako ilivyo. Kuna wengine ambao tuna neema ya kumsikia tu Mungu kwamba amezungumza nasi kwa kupitia maandiko na tukaokoka. Huo ni neema ambayo imefunuliwa kwa watu wote. Biblia inasema kwamba kuna watu ambao wananyeshewa mvua na watu ambao ni wabaya na watu wema wananyeshewa mvua na jua kwa wakati mmoja na sawa. Si ndio? Ila kuna neema ambayo imezidi level ambayo ni kumuona nani? Huyu Mungu. Yule Musa akajua sasa, hii neema nahitaji. Naweza nikawa na hekima ila nikafa kama Sulemani. Sasa nikawa na nguvu ila nikafa kama Yohana Mbatizaji. Haleluya. Tuone. Mungu alimwambia, akamwambia kabisa haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani. Soma 21. Mungu akamfariji.
Bwana akasema, tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba.
Amen. Biblia inasema kwamba Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu na mimi, nawe utasimama juu ya mwamba. Haleluya. Juu ya nini? Ya mwamba. Pigia mstari juu ya nini? Juu ya mwamba. Haleluya. Juu ya mwamba. Malizia mstari wa 22 hadi 23.
Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita. Nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana.
Simona, sheria, yani Musa anataka amuone nani? Mungu. Angalia alipomuona Mungu, akamwambia kwamba simama juu ya nini? Ya mwamba. Haleluya. Aliposema juu ya mwamba, Biblia inasema kwamba kwenye ufa ule mimi nitaweka mkono wangu. Simona, nitapita, simona, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, so uso. Haleluya. Bali uso wangu hautaonekana. Haleluya. Hauta nini? Onekana. Manake Musa alimuona nyuma.
Ya Mungu. Haleluya. Maana asilimia kadhaa pia naye pia hajamuona nani? Mungu. Ndio maana sasa inakuwa tofauti au anakuwa ana tofauti na nani? Na huyu nani? Na huyu Yesu. Haleluya. Yesu katika kitabu cha Yohana. Yes, Yohana sura ya kwanza 18 Biblia inasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya. Musa akufunuliwa uso wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Musa akufunuliwa nani? Uso wa Mungu. Ila Yohana 1:18 tunamuona kuna mtu amefunuliwa nani? Uso wa Mungu ambaye ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Maana Yesu alifunuliwa uso wa nani? Wa huyu nani? Wa huyu Mungu. Sababu gani? Alikuwa kifuani kwa huyu nani? Kwa huyu Mungu. Alipokuwa na ile neema au katika ile nafasi alipokuwa kumuona Mungu, Biblia inasema kwamba naye pia alikuwa na neema kuliko nani? Kuliko huyo Musa. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tofauti, Musa ni kweli alikufa, ila Biblia inasema kwamba malaika ndio alio nini? Mzika. Maana kama angemuona uso, maana kuna nafasi ya kipekee pale. Pengine angefufuka naye. Ila huyu Yesu alikuwa na neema ya Mungu. Haleluya. Alikufa, simona, akazikwa, simona, ila akanini? Akafufuka. Sababu gani? Alikuwa na hii neema ya kimungu. Haleluya. Amen. Neema ya kimungu. Kuna mambo ambayo usipokuwa na neema ya kimungu yatainuka, ila atakufa na atafufuka. Haleluya. Na hata Mungu hatapigana na wewe. Ila ukiwa na neema kama vile Musa, Biblia inasema kwamba malaika anakuja kupigana na shetani, huyu ni wa kwangu. Umeona? Maana hata kama kifo chako kinapiganiwa, sababu gani? Una neema ya Mungu. Ila ukiwa na hekima na nguvu, utakuwa na vifo vya ajabu kama vile Suleiman, kama vile nani? Yule aliyechinjwa, Yohana Mbatizaji. Haleluya. Yes. Sasa imethibitishwa kwa habari ya Kutoka hapo hapo sura ya 34, naomba ufungue. Mstari wa 9.
Kutoka ngapi?
34 mstari wa 9.
34. Neno sema, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, nakuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Amen. Haleluya. Urithi wako. Haleluya. Biblia inasema kwamba akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako. Maana zamani hakupata neema. Haleluya. Musa alikuwa anatembea na Mungu ila hakuwa na neema ya nani? Ya Mungu. Alipata neema ya Mungu baada ya kumuona tena nini? Nyuma. Haleluya. Tunafuatiliana hapo. Maana sasa kuna viwango vya neema. Tunaomba tukubaliane. Ndio maana ni kitabu cha Waraka wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Bwana anasema hivi: lakini kuweni katika neema. Mungu anatuambia kabisa kuweni katika neema. Ni Petro anatuambia kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, tukufu na una yeye sasa na hata nini milele. Kuweni katika neema. Haleluya. Kuweni katika neema. Nikwambia kuwa katika neema maana yake tafuta kumuona Mungu. Haleluya. Tafuta kufanya kumuona Mungu. Vifo vingi ambavyo vimetokea kwenye Biblia watumishi wa Mungu. Ila watu ambao walikuwa na neema vifo vyao vilikuwa vya heshima sana. Wakina Daudi walikuwa na neema mbele za Mungu. Hadi Mungu anamuita kama Daudi na rafiki. Hata kama alifanya, unajua ukiwa na neema tutazidi kuendelea faida hii ya kuwa na neema. Unalindwa na Mungu. Unapendelewa. Maana upendeleo maana Mungu akupigania. Yaani haijalishi mwanangu unafanya nini na kupigania. Haijalishi kweli umetenda dhambi, ila atamleta nabii azungumze na wewe. Na wewe utajua kweli tumekosa Mungu. Unapiga magoti, unarehemiwa. Ila wewe ukiwa na hekima na hauna upendeleo wa kimungu, watakuja wanawake watakuharibu moyo kama yule Suleiman. Na Mungu hata yaani ataona wewe na kukuua. Ila Bwana Daudi bwana kumuua, yaani Daudi aliua. Si yule simaelewa kabisa. Si aliua. Ila huyo ni Suleiman aliua jamani, hakuua. Ila alifanya tu kwamba kwa wanawake hao ndio waliharibu moyo wake. Simona. Kwa shida si kwamba alikuwa anaikuwa na hekima, ila shida ni neema ya Mungu. Haleluya.
Utakuwa mtu ambaye umekuwa mtu mzima mbele za Mungu. Sababu gani? Kuna neema ya Mungu. Haleluya. Na neema ya Mungu nakwambia siri ya kwanza ni kumuona nani? Mungu. Sasa walipojua kumuona Mungu iko hivi, Mungu anawaambia kabisa hivi ya kwamba hapana mtu ambaye ataniona nini? Ataishi. Kwa maana neema imefungwa kwamba mtu akiniona, mwanadamu akiona hata nini? Ataishi. Sasa John, naipataje hii neema? Sasa Mungu alimjibu nani huyu? Nani Musa? Akamwambia, akawapa nini? Torati. Umeona? Maana kazi ya Torati ni kupokea neema. Maana utafuata zile sheria ili upokee nini? Neema. Ndio maana anapo kuna habari, kuna zile mbao, si ndio? Mbao ya kwanza alipewa nani? Musa. Umeona? Aliporudi watu walifanya dhambi. Kwa hasira yake akanini? Akapasua. Mungu akaongea naye. Kuongea naye akamwomba Mungu rehema sana. Ndipo hapa hapa ndo akamwomba nini? Mungu, naomba nikuone. Alipomuona Mungu bila sababu kama nikapata neema. Alipopata neema sasa Mungu akampatia nani? Musa kwa hekima yake, hekima ya Musa akamwambia Mungu, naomba unisaidie kwa baadhi ya hawa watu ambao wanatenda dhambi. Tufanyaje? Mungu bia sasa 34 sura 34 mstari wa kwanza. Hebu soma hapo. 34 mstari wa kwanza Kutoka.
Nasema mstari wa kwanza na nasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza.
Haleluya. Ishia hapo. Kuna mbao ambazo zilitengenezwa mwanzoni. Ndio ndizo mbao alizozivunja. Haleluya. Nafasi ya kipekee Mungu anataka sisi tuwe tunaishi. Ndio. Ila waliopata neema ni mtu mmoja hapo Yesu akuwa bado hayupo. Ndio hivyo. Alipata nani? Yesu. Sasa Mungu anatamani sisi tukue. Ndio hivyo. Akatengeneza nini? Torati. Ambapo sasa tunakuwa kwa kutumia nini? Torati. Tunakuwa kwa kutumia nini? Torati. Haleluya. Ndio maana sasa Yohana akwambia hivi katika ile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 16 17 tumekiandika tayari. Biblia inasema hivi, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa nani? Wa Musa. Neema na kweli. Simona, neema na nini? Na kweli zilikuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Mungu alileta neema kwa mkono wa nani? Wa Musa kwa kutumia nini? Torati. Haleluya. Ili uwe na upendeleo wa kimungu au ili Mungu awe na wewe lazima uwe na torati. Haleluya. Ndio maana Yesu anakuambia nimekuja kutimiza nini? Torati. Maana yake kumwamini tu Yesu unakuwa na ile neema ya Mungu. Haleluya. Ndio maana yeye alikuwa, ndio maana anakuwa mtoto wa kipekee milele na milele. Sababu gani? Ya ile neema ya kimungu ambayo alikuwa nayo, ambapo ilijaa kiwango ambacho hata sisi wanadamu tukiamini, Biblia inasema kwamba ameinuliwa juu kama vile nyoka wa shaba, ya kwamba kila anayemwangalia awe na nini? Uzima wa milele. Ndio maana anakuambia yeye alikufa ili sisi tuwe na uzima wa milele. Uzima wa milele tutapataje? Sababu gani? Ya ile neema yake.
Amen.
Haleluya. Ukiwa na neema ni sawasawa unajichochea kuingia kwenye ile hekima na nguvu na kukua. Haleluya. Unapopokea neema na ukuaji. Neema ya kwanza ni ya wokovu. Unapopokea neema ya wokovu, maana yake sasa unaingia kwenye process sasa ya kutafuta nguvu na hekima na kuweza kukua. Haleluya. Kwa maana Biblia inasema kueni katika neema, msiishie hapo. Kuna viwango ambavyo utakuwa uwe navyo neema. Kuna mambo ambayo nitaendelea, kuna faida za hizi neema, au kuna nguvu, au kuna matokeo ya hii neema. Maana ukikosa neema kuna mambo utayapoteza. Haleluya. Neema ya Mungu ni bure. Ila kuna viwango ambavyo si bure. Lazima ujikande, uende Sinai, upande mwenyewe, unamtafuta Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna neema bure ambayo ni hapa chini. Ila kuna vile viwango ambavyo ukiwa navyo itakupatia faida sana. Ni kupanda Sayuni. Panda Sayuni. Panda Sayuni. Panda Sayuni. Hapata kuwa na mtu yeyote kule. Ni wewe na Mungu. Mungu anatamani kuone. Na neema ya Mungu itakuwa iko juu yako. Haleluya.
Amen.
Mungu ni wa neema sana. Huyu Yesu nampenda sana. Sana. Ndiye ambaye ametuachilia neema hata sisi mataifa. Maana hii neema ya Torati ilikuwa na Israeli tu. Ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, maana yake alikuwa ni kabila moja. Haleluya.
Amen.
Ila zaidi Mungu ni wa neema sana, sisi mataifa tumepokea kwa hii neema. Maana ni upendeleo mkubwa. Sasa kuna viwango ambavyo unatakiwa utafute. Haleluya. Kwa sababu gani John nitafute hivyo viwango? Mbona mimi sina haja ya kutafuta hivyo viwango? Naomba unisikilize. Kwa nini tukue katika neema ya kimungu? Haleluya. Kwa nini sasa John? Umeniambia neema ni ipo hivi na hivi. Jana umefundisha hekima iko hivi na hivi, nguvu ipo hivi na hivi. Leo unaniambia kwamba neema ndiyo kubwa. Kwa nini sasa John? Namba moja, ili tusiwe wa dhambi au tusitende dhambi. Haleluya. Maana ya dhambi ni nini? Maana ya dhambi ni kupungukiwa na utukufu. Haleluya. Baada ya kutokutenda ambayo sio ya kutenda au ambayo hayakupasa wewe utende. Haleluya. Ni kupungukiwa na utukufu baada ya kufanya kitu ambacho sio sahihi mbele za Mungu. Haleluya. Hiyo inathibitishwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari 23 na Yakobo sura ya 4 mstari 17. Warumi 3:23 imethibitishwa na 4:17 Yakobo. Biblia inasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa utukufu wa nini? Wa Mungu. Maana kufanya dhambi maana yake utukufu ule wa Mungu unaondoka. Haleluya. Yakobo 4:17 anasema, Yakobo 4:17 neno la Bwana anasema hivi, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Unajua kutenda mema na uyatendi, kwako ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Neema imekuja kwetu kuwa msaada wa mimi na wewe tusitende dhambi au tusimkosee nani? Mungu. Haleluya. Ndio maana neema imekuja. Haleluya. Unaweza ukawa na hekima ukamkosea Mungu, ukawa na nguvu ukamkosea Mungu, ukakua kiroho, ukakua kiwango cha kudumu kwenye wokovu, ila kuna muda utamkosea nani? Mungu. Ukiona kwamba una dhambi nyingi, manake hujafika kile kiwango cha neema ya Mungu. Haleluya. Kwa nikwambie, Mungu hapendi watu wenye nini? Wenye dhambi. Haleluya. Biblia inasema ni mtakatifu, anachukia watu wenye nini? Wenye dhambi. Ndio maana hukumu yao Biblia inasema wale wanao ambao waamini, wachawi, waongo, ziwani la moto. Mtu anayetupa ziwa la moto manake akupendi. Wanaoingia ni wale watakatifu wameoshwa dhambi. Manake cha msingi na sekondari, Mungu hapendi watu wenye nini? Wenye dhambi. Ndio maana sanduku la Bwana inakuja hata kama wewe ni kuhani, ila kama wewe ni mtu mwenye dhambi unakufa ndani ya mule mule, haijalishi. Simona, unaweza kuwa na hekima yako na una nguvu zako na unaweza kukua kiroho na umekuwa kuhani sehemu fulani, ila kama una dhambi, maana umekosa neema ambayo itaweza kukuzuia kwenye dhambi, maana unakufa hapo hapo. Haleluya. Kuna vitu vingine vinakufa ndani ya maisha yetu kwa sababu gani? Ya neema ya Mungu hatuna. Ukiwa na dhambi nyingi, maana yake kuna kiwango hujafikia cha neema. Haleluya. Torati ilikuja turekebishe sisi tuwe na neema ya kwenda kuishi kwenye nini? Kwenye mbali na uzazi. Ndio maana Paulo anakuambia, naomba nisome, sitaki kukosea. Warumi 8:6-9. Warumi 6:14, naomba kuanzia hapo. 6:14. Neno la Bwana anasema, kwa maana dhambi haitatawala ninyi. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Naomba nirudie hapa. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, haitakutawala wewe dada, haitakutawala wewe mama. Kwa sababu gani? Hampo chini, yani hamu chini ya nini? Ya sheria, ndio hivyo, bali chini ya neema.
Ukiwa chini ya neema maana yake hautatenda nini? Dhambi. Na ukiwa maana yake unatenda dhambi, maana yake bado kuna ile neema hujaifikia. Haleluya. Haleluya. Kuna dhambi ambazo mwanzo ulipookoka wewe ni shahidi, ulipopokea hii neema uliziacha. Si ndio? Ila kuna dhambi ambazo ni za sirini haujaziacha kwa sababu gani? Kuna neema nyingine utakao umuone Mungu. Haleluya, ndipo unaziacha. 7:7 Warumi, naomba ufungue hapo. 7:7 Warumi. Maana hapa sijaandika hapo. Mungu aniambie nisome hiyo.
Naye nasema tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Haleluya. Huyu ni Paulo anamwambia kwamba torati ni sisemi kwamba ni dhambi, ila nimejua dhambi kwa sababu gani? Ya torati. Imeniambia nisiibe, maana yake kuiba ni dhambi. Maana yake mimi ni mwizi. Ndio hivyo. Maana yake inafanya nini? Dhambi. Kwa maana yake sipo hiyo, maana yake tunaingia kwenye nini? Kwenye neema. Haleluya. Sijui umeelewa? Maana torati ilikuwa ina kazi hiyo kama ya neema, kukuzuia wewe kutenda dhambi. Si ndio hivyo? Naomba unielewe. Zamani torati ndio ilikuwa inakusaidia wewe usitende dhambi. Maana ukitenda dhambi maana umeenda kinyume na torati. Ndio maana Mafarisayo walikuja juu kwa huyu Yesu wakisema kama mbona kama unatenda dhambi, kwa baya wameangalia chini ya nini? Ya torati. Yesu nao akamwambia hivi, mimi nimekuja kutimiza nini? Torati. Haleluya. Maana yake torati ilikuja ili tutoe na neema, ila dhambi ilifungwa ndani ya torati. Maana mtu ambaye ana dhambi maana yake yupo kinyume na nini? Na torati. Haleluya. Sasa neema ilipofunguliwa, sasa tuko chini ya hii sheria. Haleluya. Tupo kwenye nini? Kwenye neema. Maana ile neema ambayo ilifungwa kwenye torati sasa hivi haiko kwenye torati tena, ni neema ambayo ipo hapo neema. Maana kama ukitenda dhambi maana yake ni automatically kwamba neema hauko ndani yako. Haleluya. Maisha ya dhambi yanadumu kanisani kwa sababu gani? Hatujafahamu neema ya Mungu. Haleluya. Hatujafahamu hii neema ambayo iko ambayo ya Mungu. Biblia inasema neema na kweli. Neema na kweli. Maana neema na kweli zimefungwa pamoja. Ili uwe huru kwa Biblia inasema nao kweli itakuweka huru. Hiyo kweli inatokea wapi? Kwenye ile neema. Haleluya. Tunakuwa chini ya dhambi kwa sababu gani? Ya neema ya Mungu. Fungua Warumi 8:6-9. Warumi 8 sura Warumi sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 9.
Naye nasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Kumpendeza Mungu. Mstari wa 9, maliza wa 9. Ikiwa lakini
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Haleluya. Hapa kimetambulisha kitu kinaitwa roho ya nini? Ya Kristo. Haleluya. Kristo nimekwambia ni nani? Ni mtu ambaye amejaa nini? Neema. Na roho ya Kristo maana ni roho ya nini? Ya neema. Na Biblia inasema kwamba sawa sawa, anasema kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Mungu anajua hii miili yetu ni adui na nani? Na huyu Mungu. Haleluya. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Naomba nikwambie, unaona dhambi ni ngumu kwa sababu gani? Mwili wako imeshaandikiwa, haiwezi kufanya kutii. Haleluya. Haiwezi, haiwezi, haiwezi. Dhambi ambayo unasumbukia, dhambi ambayo dunia sasa hivi inazungukia, ni kweli, sababu hiyo ni miili, haiwezi kutii sheria nani? Ya Mungu. Haleluya. Ila hadi Roho wa Kristo ambaye anauisha, ndipo anafanya nini? Anakupatia neema. Neema ya Mungu ndio hii, ni upendeleo, kukupatia roho ile ambayo inaweza Biblia inasema kwamba ile roho iliyomfufua nani? Yesu Kristo ipo ndani yenu. Maana ile neema iliyomfufua Yesu Kristo ipo wapi? Ndani yenu. Kwa maana ukiona kwamba una dhambi kiasi ambacho umeshindwa kulimit, maana yake roho wa Kristo yuko ndani yako. Hii roho ya neema ambayo Mungu amekuachilia haipo ndani yako.
Bwana sana. Kuna viwango watamani uwepo ila hujafika. Kwa sababu gani? Ya Roho ya Kristo. Haleluya. Neema ni bure, ni kweli, ila kuna viwango. Biblia inasema, ndio maana Petro akamwambia kueni, kueni katika neema, kueni. Maana neema ina faida kwenye kudumu kwenye Kristo. Utakuwa mtumwa wa dhambi miaka mingi. Kwa sababu gani? Umeishia kwenye neema ya wokovu. Kuna neema nyingine ukimwona Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa habari ya Musa, alipomuona Mungu, aliporudi kwa wanadamu, Biblia inasema sura yake watu hawakuweza kumuona. Kwa sababu gani? Alimuona Mungu. Kwa maana yake ni Biblia inasema kwamba kwa hakika nimemuona Mungu, nimepata neema. Ikiwa nimepata neema, maana yake Musa anakuambia, kwa maana yake wewe ukimwona Mungu una neema ndani yako.
Amina.
Kuna dhambi zingine Mungu hata ruhusu utende, atakuzuia. Ni upendeleo unafanya kazi. Yaani dhambi zingine yani hana hata ruhusu, hata ruhusu, hata ruhusu utende. Atakupa mzigo, usifanye, usifanye, usifanye. Maana kuna dhambi unafanya kila siku, maana yake upendeleo haupo ndani yako. Kuweni katika neema. Dhambi inaua. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Utadumu, ila kuna mauti itakuja usipokuwa na nini? Na neema. Neema ya Mungu. Haleluya. Ambao mmenielewa?
Amen.
Kwa nini sasa tuitake hii neema? Sehemu ya pili. Neema itakuinua ukianguka mbele za adui zako. Haleluya. Tumeona sifa ya kwanza ya neema, au kwa sababu gani niwe na neema, ni kwenye dhambi, au utaweza kutenda dhambi. Kwa hiyo na kuombea Roho Mtakatifu akusaidie ukawa na kimo cha neema ambacho hata dhambi haitakusogelea. Haleluya. Kama na mimi sema amen.
Amen.
Neema itakuinua ukianguka mbele za nini? Za adui. Yaani ukianguka mbele za adui, hauhitaji tena hekima hapo. Haihitajiki tena nguvu, umeshaanguka. Ni neema hapo itakayoinua. Haleluya. Neema nikwambia ni nini? Upendeleo. Kitabu cha Mika 7:8. Mika sura 7 mstari ule wa 8.
Mika sura ya 7 mstari wa 8. Naye nasema, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena,
Nikaapo gizani.
nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikwambie, kwenye safari kuna kuanguka. Haleluya. Kwenye safari kuna kunini? Kuanguka. Na kwenye kuanguka kuna mawili, ukaondoka hapo hapo au ukainuka. Kwenye safari kuna kuingia kwenye giza, kuna mawili, usipokee nuru au ukapotea gizani milele. Haleluya. Daudi alianguka, ndio maana akaandika Zaburi kabisa. Biblia inasema kwamba nitainua macho yangu nitazame nini? Milima, msaada wangu kutoka wapi? Maana mtumishi wa Bwana alikuwa na neema kiasi ambacho anaiona iko juu. Haleluya. Adui zako wamekuangusha kwa sababu gani? Hauna neema. Ni kweli ulipigana nao, ni kweli nguvu ilikuwa kubwa, ni kweli ulikuwa na neema kiasi ambacho ulikuwa unawamiliki, ila uangukapo, yani utakapoanguka, sawa, sasa hivi unawatesa, ila utakapoanguka hautasimama kama una nini? Neema. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Si mnanisikia? Naweza kutumia tu kawaida.
Amen.
Amen. Mbarikiwe sana Bwana. Uangukapo hautainuka kwa sababu gani? Umekosa nini? Neema. Haleluya. Nitakuonesha mtu mmoja ambaye alianguka na akasimama ni kwa neema. Haleluya. Samson. Samson, Waamuzi 16 mstari ule wa 28 hadi 30. Neno la Bwana anasema, Waamuzi 16 mstari wa 28 hadi 30. Neno la Bwana anasema hivi: Samsoni akamuita Bwana.
Akasema, E Bwana Mungu nikumbuke, na kuomba ukanitia nguvu, na kuomba mara hii tu, he Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya hao Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Hiki ni kilio ambacho kilitoka ndani ya moyo nani? Wa Samsoni. Samsoni alianguka kwa kukosa hekima au kukosa maamuzi mbele ya nani? Ya Delila. Si kwamba kuwa ana hekima, alikuwa na hekima kiasi ambacho akisema kitendawili watu wote walishindwa kuweza kutengua kile kitendawili. Haleluya. Maana alikuwa na hekima kubwa. Licha kwamba ya kuanguka kwenye Delila si kwamba anaonyesha kwamba ana upungufu wa hekima, hapana. Biblia inasema kwamba moyo wake, roho yake ilianguka, yaani kama alizofika, kwa nini namdanganya? Basi alimwambia nini? Ile siri yake ya nguvu yake. Alipomwambia ile siri ya nguvu, kumbuka huyu Samson alikuwa, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mpaka mafuta wa Bwana. Biblia inasema kwamba alikuwa, tunasema ni mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Bwana. Maana yake alikuwa na nini? Neema. Umeona? Sasa hawa maadui walimteka bobe sana. Walipokuwa alikuwa na nguvu, wakamtoboa macho hapo kwa papo, akawa anasaga nini? Ngano. Umeona? Maana ali nini? Alianguka. Haleluya. Alifanyaje? Alianguka. Iki kilio alilia nafasi kwamba alijua kwamba kuna sehemu ambapo mimi nimekuwa sababu gani? Mimi ni mnaziri wa Bwana. Nina neema ya Bwana kuliko watu wote hapa. Simona alipopasa, e Bwana unikumbuke, na kwamba mara hii tu na kuomba niweze kuangusha hawa maadui yangu. Tusikie nguvu ya neema imefanya nini? Mstari 29 akasema hivi: kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Maana yake sasa hapa Samsoni alikuwa na nguvu. Haleluya. Alipokuwa na nguvu, hekima sasa zikafanya kazi sasa. Akafanya nini? Maamuzi. Maamuzi yake yalikuwa yapi? Naenda kukuambia nini? Kuchagua nguzo. Haleluya. Maamuzi yake ni sahihi ya kwamba hapa nikiangusha hizi nguzo kwa nguvu zangu na kwa hekima yangu na hii neema ambayo Mungu ameniachilia ya kuinua tena mbele za maadui, kuna kitu kinatokea mbeleni. Tukiona kitu gani? 30. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Nguvu kweli zilihitajika, si ndio hivyo? Nguvu zake nini? Zote. Biblia inasema kwamba na ile nyumba ikaangukia hao wakuu. Haya, wakuu yake maadui zake na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa ni wengi kuliko wale waliowaua katika uhai nini wake. Haleluya. Nguvu ya neema ni hii. Haleluya. Unapokuwa na neema yako unakuwa na nguvu kiasi ambacho ni cha ajabu. Mwanzoni Samson hakutumia neema kupambana na adui, alikuwa anatumia nini? Nguvu zake na hekima yake. Baada ya kuanguka alitumia vitu vinne sasa. Mtu ambaye ni mtu mzima alitumia hekima na ukuaji wake wa kiroho, alitumia nguvu na alitumia neema. Biblia inasema kwamba aliangusha zaidi. Neema ya Mungu. Mtumishi wa Bwana alianguka kwenye dhambi. Nimekwambia dhambi nini? Ni kufanya kitu ambacho ulipasa kutenda ambacho ni chema. Usipokitenda, Yakobo akwambia hiyo ndo dhambi. Maana huyu Samson aliambiwa kwamba sema hiyo siri, si ndio hivyo? Maana alitenda, maana alifanya dhambi totally. Ni dhambi. Na dhambi ni nini? Ni mauti. Haleluya. Kweli neema ya Mungu hakumuua. Walimtoboa macho. Sasa nina neema. Mimi ni Mnazareti, yani nimeteuliwa, nina neema hii Mungu. Kuna maisha ambayo adui amekutesa. Kuna maisha ambayo ulisimama ukaanguka hujainuka hadi sasa hivi tumekusahau kwenye ulimwengu. Kwa sababu gani? Ya neema ya Mungu. Haleluya. Unahitaji neema ya Mungu. Usifurahi juu yangu niangukapo mimi nitasimama tena. Kuna mawili. Kama Mungu hauna neema ya Mungu hautasimama tena. Suleiman hakusimama tena alipoanguka. Hakusimama tena. Daudi alianguka ila akasimama tena. Licha kwamba kuna mambo ambayo hakuyafanya kwa sababu ya kujenga hekalu la Bwana, ila Mungu alimfurahia Daudi. Haleluya. Ndio maana akampa ahadi kwamba wewe huyu Yesu ambaye atakuja kukomboa dunia atapitia kwenye uzao wako. Ni mwana wa Daudi. Kwa nini? Alikuwa neema. Usiichukie neema. Tunapeana moyo neema ni bure, ila kuna viwango ukiwa na neema.
Ndio maana tunatofautiana. Kuna mtu anasema, bwana huyu niko naye, nilianza naye huduma. Kwa nini bwana? Kuna neema ameelewa, kuna level hujaiona. Haleluya. Hujamuona Mungu kwenye kiwango fulani. Haleluya. Sifa tatu au kwa nini uwe na neema? Ili kitu kikue unamhitaji Mungu mwenyewe ambapo ni neema yake mwenyewe. Haleluya. Ukimhitaji Mungu, Mungu akupatia neema yake. Basi. Yule Musa aliposema naomba nikuone neema yake, Mungu alimuonyesha nini? Neema yake. Haleluya. Ili kitu kikue unahitaji Mungu, unamhitaji Mungu. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Naam, nitasoma. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Naam, nitasoma. Mimi nalipanda, huyu ni Paulo. Mimi nalipanda, Apolo akatia nini? Maji. Bali mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Naomba nirudie hapa. Bali mwenye kukuza ni nini? Ni Mungu. Hekima hujenga, nyumba hujenga kwa nini? Kwa hekima, si ndio hivyo? Haleluya. Nafasi ya kipili anasema hekima ni nguvu. Haleluya. Maana unaweza kujenga kitu ila kisikue. Haleluya. Anayekuza ni nani? Ni Mungu. Huduma yako haikui kwa sababu gani? Hauna neema ya Mungu juu yako kukuza. Familia yako bwana haikui, hauna neema Mungu ambayo inasimama kukuza. Kwa nini bwana biashara yangu haikui? Hauna neema Mungu inakukuza. Kweli umejenga kwa hekima na kwa nguvu umestilisha. Haleluya. Nafasi ya kipekee ni miaka mingi ila uko pale pale hujakuwa. Kwa sababu gani? Ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Haleluya. Neema ya nani? Ni ya Mungu. Kuna viwango jamani. Aina na sisi ndani ya kanisa kuna viwango jamani. Viwango vipo. Ambapo unakuwa neema kubwa, yani kubwa, kubwa. Kubwa. Kubwa sana. Kubwa. Kuna kitu unafanya kwa kidogo ila kwa kutumia kwa neema ya Mungu tu pale. Pa, inaonekana ni kitu kikubwa, ila ni neema. Haleluya. Unahitaji neema. Ndiye anayekuza. Mungu ndiye anayekuza jamani. Anayekuza ni Mungu, anayekuza ni Mungu. Anayekuza ni Mungu. Hata sisi tunapoona hapa, tunapokuwa, ninapokuambia, ni Mungu. Tunaweza kusema ni malezi, sawa. Tunaweza kusema ni kitu fulani, sawa. Ila ni Mungu anayekuza.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kukuza zaidi ya Mungu.
Kweli.
Ukitaka kukua kiroho, maana yake umtafuta neema ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Tafuta nini? Neema ya Mungu. Ndipo utaweza kufanya kukua. Haleluya. Naomba nimalizie na naam, nadhani nitakuwa ndo mwisho, ndio nitamalizia baadhi mambo machache na tutaomba. Haleluya. Angapo mbarikiwa.
Amina.
Yeah. Amen. Amen. Nachokitamani ni hiki, ukue. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anatamani ukue. Kuna viwango anatamani Mungu ufike ukamiliki vitu fulani. Haleluya. Mungu sio mdhalimu. Kama kia kwako aikwambia Sara utazaa mtoto, hata kama wewe ni mzee utazaa.
Amen.
As long au hata yani ni as long Mungu amekuwa nini? Amesema. Haleluya. Kama Mungu amesema ukuaji wa kiroho kuna ulisi, maana yake kutalisi. Haleluya. Kama akija mbele yako kama wewe umekaa na godoro miaka mingi, Biblia inasema kama akija sema inuka kwa neno lake utaishi. Biblia inasema hakuna lililofanyika bila nini? Bila neno. Kwa maana kama neno limekuja leo ukuaji wa kiroho na kuna baraka ndani ya ukuaji wa kiroho, ukichukulia maanani na ukasikiliza na ukatenda, kuna viwango.
Amina.
Amen.
Amen.
Njia ya kupata hii neema. Haleluya. Njia ya kupata hii neema. Njia ya kupata hii neema. Ipo njia moja. Haleluya. Njia iko moja ambayo mimi nimefunuliwa. Ingine labda Roho Mtakatifu atakusaidia ukafunuliwa nyingine. Mungu akubariki. Mungu ni mwaminifu. Maana wewe umekuwa sasa. Umeona neema nyingine. Haleluya. Ila kwangu ambayo nimeiona, ambayo inafanya kazi kwa watumishi wa Mungu, inafanya kazi kwa watu wote ambao wapo ndani ya huu mwili wa Kristo, ni mmoja tu, ambayo ni kumjua na kumtafuta Yesu. Naomba unielewe, kumtafuta nani? Yesu. Haleluya. Tafuta nani? Yesu. Mimi ni njia ya uzima, si ndio? Yote aji, yani kuna mstari fulani nikwambia upigie mstari, si ndio hivyo? Ni kitabu cha Kutoka, si ndio hivyo? Haleluya. Haleluya. Kuna mstari fulani nikwambia upigie mstari, si ndio hivyo? Kutoka 33 mstari wa 22. Hapana, 21. Nikwambia upigie mstari maana kwa sababu gani tunautumia huku pia. Nimekwambia njia pekee ya kuweza kuona neema ya Mungu ni kumjua na kumtafuta nani? Yesu. Naomba unielewe. Nani? Yesu. Haleluya. Na maana yangu sema Yesu. Naomba tena unisikilize vizuri. Nani? Yesu. Yesu ndiye ambaye amesitirika neema, neema juu ya neema. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana nasema Kutoka 33 mstari wa 21. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Juu ya mwamba. Huyu Musa alipata neema au alimuona Mungu kwa kusimama juu ya mwamba. Mwamba ni nani? Naomba unijibu. Yesu. Mwamba ni nani? Yesu. Huyu Musa alipata hii neema kwa kusimama juu ya nini? Ya mwamba. Licha kwamba mwamba labda tunaweza kama ni jiwe, ila biblically na ile nafasi ya rohoni na kuwa na Roho Mtakatifu utaona hapa ni mwamba nani? Mungu. Haleluya. Mwamba, mwamba, mwamba. Umeniweka hali pa juu, umesimama juu ya mwamba, umeniweka mahali pa juu. Umeona? Manake ukiwa juu ya mwamba kuna viwango unapandishwa. Haleluya.
Amen.
Unaweka nini? Juu. Haleluya.
Amen.
Yesu ndio ambaye anafungua hii neema. Ndio maana nakwambia yote ambaye anataka, ndio maana wanafunzi wanasema hivi, wewe umeona, nikasema Yesu anasema wakamoja hivi, Yesu tutawezaje kumuona huyu baba? Akasema sijakwambia mimi mkiniona mimi mtakuwa mmemuona baba. Alikuwa na maana. Hii neema ya Mungu ambayo tunaitaka ipo kwake kwanza. Simama juu yake. Kumake tafuta kumjua, tafuta kumwelewa. Na nachokwambia ni siri. Unapokuwa unamfahamu Yesu kiwango ambacho Yesu anadhihirika. Kwa hata cha kumuona tu Yesu, sio tofauti. Nakwambia mtu ambaye amemuona Yesu, vitu hivi vinne anakuwa navyo. Kwanza anakuwa mtu ambaye amedumu kwenye wokovu, pia atakuwa na hekima na nguvu za kimungu, na pia atakuwa na neema. Ndio maana amemuona nani? Yesu. Mimi kama maisha yangu kweli unaona kwamba hapa nimesimama hapa, ila nakwambia kuna viwango ambavyo nimemtafuta sana huyu Yesu. Nakwambia kweli. Kuna muda fulani mwezi mzima nafunga, naambia nataka nikufahamu. Kuna ombi ambalo hadi leo sijakaa kulifutaga. Ni ombi la nini? La kumjua Yesu, kumjua, kumuona. Mungu ni mwema. Kuna viwango fulani, kuna muda fulani nakumbuka ndani ya advance nipige magoti, nilikuwa nalia. Hiyo siku nilikuwa na nasema nilikuwa rohoni. Nilikuwa nalia. Lia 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 lia. Mungu natamani nikujue. Natamani nikujue. Ghafla nikaona kwamba mtu kama anakuja ambaye amevaa kama kanzu, simuona nyeupe. Lakini sikuwa naelewa sura yake ikoje. Yaani nakwambia sikuweza nilikuwa na kiu kama kumuona sura, ila sikuweza kumuona. Sauti ikasema niko hapa, uniite nami naitika.
Amina.
Ule kitabu cha Isaya ndio jibu ndio nacho nguvu sana. Niite nami nitaitika. Sababu gani? Umemuona. Hauwezi kumuita mtu kama hujawahi kumuona. Kile kiwango cha kumuona Yesu, kuna viwango ambavyo nikapata kuvielewa. Haleluya. Kuna muda fulani unazungumza Mungu kwa habari ya hatima yako. Mungu ipo pale, Yesu akuzungumza. Fanya hiki, fanya hiki mwanangu. Yesu anaonekanika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasikutishie, hajafa, amefufuka.
Amen. Amina.
Amina.
Ndio maana ilitokea kwa nani? Kwa Paulo. Sauli. Maana yake yupo. Haleluya.
Amen.
Simama juu ya mwamba. Yesu. Yaani jibu ni Yesu.
Yesu. Ukitaka kukua kiroho, maana yake mtu ambaye amekua kiroho maana amemuona nani? Yesu. Paulo alikuwa mtoto mchanga, sababu gani? Akumuona Yesu. Alipomuona huyu Yesu, hali ya banda. Biblia inasema kwamba akaanza kuhubiri hasa nchi kwa hadi kwa nchi. Sababu gani? Alimuona Yesu uso kwa uso. Haleluya. Kuna kiwango fulani sijai kuambiaga watu wote, sababu waga niko siri sana katika haya mambo. Na Mungu ananiambia kama niseme. Nilikuwa na maombi pale nyumbani. Omba sana kwa habari ya maisha yangu na hatima yangu. Haleluya. Omba, omba, omba. Nikajikuta niko na watu elfu. Yaani watu ni wengi. Yaani watu ni wengi. Nilikuwa kama nipo madhabahuni. Watu ni wengi. Watu ambao wako mbele yangu ni watu ambao hawajiwezi. Simona, wale ambao wako kule mbele ni watu ambao walikuwa na shida kusikia kitu ambacho kinawatesa. Sema, yaani nina shida kitu gani? Sasa nina shida kifaa. Hebu zungumza, hebu zungumza. Nipo hapa mbele natetemeka. Nifanye kitu gani? Ghafla anga ikafunguka. Nikaona mkono unasema hivi, sema ninachokwambia. Nilipoona pale ule utukufu ukawa kama umenishukia mimi. Nilikuwa nafanya kama anavyofanya. Ghafla nikaona watu wanaanza kutembea ambao hawakuweza kutembea. Ghafla nikaona mtu ambaye alikuwa hawezi kuzungumza akisema kwamba katika jina Yesu anaanza kuzungumza. Yaani kuna viwango fulani nikasema, hivi kitu gani kinatokea? Nikaja kuelewa kwamba ili uweze ukatende, nazungumzia kwa habari ya kuhudumu madhabahuni. Ili uweze ukaona nguvu za Mungu zinatendeka madhabahuni, lazima umuone Yesu. Haleluya. Kuna viwango unakuwa umuone. Hauwezi kumwamini mtu ambaye ai, ni kweli unaweza ukatenda vitu ila hadi muone, hadi muone, hadi muone, hadi muone. Ndio maana na kipindi fulani nikamwambia usijikweze, usijiinue. Wewe ni kama kioo. Mwanga ukiwaka ni mimi ambaye ninakuashia mwanga. Wewe una reflect kile ambacho kipo. Usichukue utukufu wangu wote. Hapo hapo nikalia na nikashujudu. Haleluya. Kuna neema ambayo nilipokea. Yaani hiyo siku sitausahau, naandika kwenye diary. Kuna neema ilikuja hapa kichwani. Neema kubwa. Kuna mstari ukiusoma hivi mafunuo makubwa sana. Na utoa ushuhuda na sema ishaisha. Unaweza kusema kwamba John, Mungu amekutumia. Ni kweli Mungu amenitumia, sio mimi. Na nakuhakikishia ni Mungu nini? Amenitumia na amekusudia ukue. Haleluya. Baba akaniambia John, utasimama kwenye semina. Nasema sawa. Sikuwahi kusimama kwenye semina. Nikakumbuka Mungu wako anazungumza na watu wako. Niite nami nitaitika. Nikamuita. Akanifunulia kitabu hiki cha Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 40. Akaniambia soma hapo. Nikasoma kama vile yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema Mungu kwa juu yake. Sikuelewa ina maana gani. Ila the way ambavyo nikana kunyenyekea Mungu, una shida gani na hili swala? Akanifungia kwa habari ya mtoto mchanga. Hawapo mtoto, yani mlisi hawapo mtoto ni sawa sana mtumwa. Hapo hapo likaja somo la ukuaji. Nikaanza kuandika. Namuogopa Mungu sana. Kuna vitu ambavyo watu wanavifanya ambao ni watumishi wakubwa kwa sababu wameelewa funguo ni neema ya Mungu. Ndio maana nani huyo Zolava akamwambia neema yako yanitosha. Anakuambia sina cha kujivunia, sina cha kuwaonesha, ila nini? Neema. Haleluya. Naomba kusoma kwa miguu yako, naomba usimame. Hii neema unaipata kwa kiu yako. Haleluya. Haleluya. Ni kiu. Yule Musa alisema naomba nikuone, maana alikuwa kiu nini? Kiu yake. Ni kweli neema unaweza ukaomba ukapata, ila utapata kile kiwango ambacho sicho stahili yako. Haleluya. Haleluya. Mimi nitakuwa kama Musa mbele yako kuletea torati. Haleluya. Ambapo ni kosa kisheria katika mbingu za Mungu. Haleluya. Inatakiwa wewe mwenyewe umwambie Mungu, nipo juu ya mwamba ambaye huyu ni Yesu, naomba unifunulie hii neema. Haleluya. Kiu yako kwa dakika hizi ngapi hizi? 3. Utazungumza, mwambie Mungu na kiu ya kukuona. Kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwenye afya yangu, mwambie Mungu nataka nikuone. Nimechoka, naomba nitoe. Ni kweli nimeanguka chini ya maadui, ila nataka niinuke Baba. Nikishainuka hakika nitakushikilia.
Taka neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwenyekiti, karibu kwa nyumba ya kuabudu then tuombe. Nakusii, sitakuwekea mikono. Ninataka nikwambie kiu ambayo unayo utaiona. Mimi na ushuhuda. Nilikuwa na kiu na nikaiona, na bado nina kiu ya kumjua huyu Mungu. Haleluya.